Je, akija msanii mwenzako ambaye ni Mama Zuu kuweza kutazama ama kuweza kukupa pole kwa kidogo chochote kile ambacho kinaweza kukuendeleza na kukuanzishia tena mambo mengine zaidi sana makubwa, kiupande wako unaweza ukareact vipi? Maana tunaelewa kwamba wewe na yeye ni moja kati ya watu ambao hampo tena pamoja, yani ule umoja tena haupo, na kiupande wako hili swala unaweza ukalipokeaje ama linaweza ikawaje zaidi sana kwako?
Ya, unajua kipindi cha matatizo ndo wengi wazuri wanaonekana, na hicho hicho kipindi cha matatizo ndo wengi wabaya wanaonekana. Pia na wanafiki. Kwa hiyo tokea nipate hilo tatizo langu sijaona msanii hata mmoja hapa, utofauti na Steve Makuga, msanii wa sijui kama anakuwa Kilozo vile, ndo alinipigaga simu akanipatiaga pole baada ya kuona posti zangu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakuja kunipatia mimi pole, siwezi nikawa na baya lolote lile kwake, kwa sababu amekuja kunipa mimi pole kwa tatizo ambalo nilipitia. Kwa hiyo kufika kwa Mazuu kunipa pole kwanza ndio itaonesha hivi tunashirikiana kwenye kazi zetu, tunaonyesha ule ushirikiano licha ya kwamba tunavutana sana kikazi, lakini sio kimatatizo.
Karibu tena once again, mimi naitwa Kevo TZ Mr Content na hii hapa ni Drama TV. On today bana, tupo somewhere ambapo tupo na brother yetu hapa ambaye anamuita Gatuso Wanyanga. Leo ni moja kati ya siku ambayo bana nimependa sana kupiga naye story moja mbili tatu kuweza kujua nini ambacho kitajiri baada ya tukio ambalo aliweza kupigwa na tukio linaloweza kulifahamu hapa hapa, na nikwambie kwamba ni tukio la majonzi sana ambalo bana aliweza kupoteza project zake zote, na mpaka sasa hivi hapa bana ameweza kusimama kidogo kwa muda, na kama ni shabiki yake bana uelewe kitu kama hicho, kama ukiona bana Mashimbola imeishia part 3 na haijaendelea mpaka sasa hivi bana, ujue kuna changamoto ambayo tumeipata pamoja na kiongozi wetu, sio? Mambo vipi kaka?
Ya, mimi niko poa brother.
Fresh.
Namshukuru Mungu.
Vipi lakini?
Harakati ziko sawa kabisa.
Jumapili leo kwa kumeamkaje mpaka sasa hivi?
Ya, Jumapili ya leo iko vizuri. Kwa sababu tunaona kabisa Mungu anasaidia.
Umebless. Pole sana.
Asante.
Okay. Bana, moja kati ya kitu ambacho bana mashabiki hapa wanajiuliza mbona huyu jamaa anampa sana pole Gatuso? Kuna nini ambacho kimeweza kutokea? Leo unaweza kuwaambiaje mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa hivi hapa?
Ya, mi ambacho naweza nikamwambia mashabiki zangu kuwa ni kwamba kazi ambazo nilikuwa nazo nilikuwa nimeshazifanya, ndio hivyo tulipatwa na tatizo. Kameramani mwanakuwa na shoot movie zangu alikujaga kuingiliwa na wezi, wakaenda na muiba laptop pamoja na disk na memory card, na ndio mlikuwaga kila project zangu zote. Kwa hiyo huenda labda wanajiuliza unanipa pole pole, ni pole ya kuibiwa, project zote ziliendaga mule. Kwa hiyo ndo matatizo tulipataga hayo.
E bana, mdau na mshabiki wa Gatuso Wanyanga Movies, kaji tuweza kusikia hapo, ni moja kati ya kitu ambacho maana tuna majonzi, sio yeye tu bali ni mashabiki zake pamoja na tasnia ya sanaa ya kambini kwa ujumla, kwa kuweza kupata janga kama hilo hapo la kuweza kuibiwa vifaa vyetu vya kazi ambalo bana alikuwa anatumika navyo director wetu ambaye ni director wake Gatuso Wanyanga. Labda kiupande wako hichi kitu kimeweza kutokea ni muda gani mpaka sasa hivi hapa toka limetokea tukio hilo?
Najua leo hivi ni siku ya 4.
Siku ya 4. Ina maana ilikuwa ni kama siku ya 3 ya 4 hivi.
Yeah, ilikuwa siku ya 3 usiku.
Labda kiupande wako katika utafiti wenu mpaka sasa hivi umeishia wapi katika kuvipata vitu hivyo ama kujua kisa na sababu zaidi sana?
Ya, utafiti ndo bado tunafuatilia, sema biaumu ni hivyo tu. Kuna muda tutafika tunaviacha tu, tunaachia Mungu afanye kazi yake, huenda ndo ana kusudio lake.
Itakuwa mbaya sana.
So tujui tunaweza tukafanya nini. Maana ishakuwa muda sana hivi, siku ya 4 leo hivi tuseme hivi tunaelekea kusikia 5, na tutaona wiki, tunaona wiki mbili huku una mwezi, mwaka, tukiwa tunapoteza muda kufikiria vitu ambavyo hatuna imani navyo tena kama tunaweza tukavipata huku, tusije kujipangilia tukafanya mambo mengine bure. Asante.
Okay, labda kiupande wako swala kama hili hapo, waga wanasema kwamba mtu wa karibu ndio mbaya wake. Labda kiupande wako katika kuhisihisi unaweza kuja kugundua mtu wa karibu ama ni mtu ambaye kidogo hujafahamiana naye sana kivile?
Ya, mimi sijui kusema kweli, siwezi nikajua kwa sababu sio kila mtu wa karibu yako ndo unaweza ukamhisi akakufanyia kitu. Inawezekana akakufanyia kitu kwa sababu ni mtu ambaye anajificha ndani yako.
Waaminifu zaidi, lakini kumbe anakufanyia mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo siwezi nikajua na sijahisi mtu yoyote yule wa karibu yangu mimi. Na mimi nahisi ni wezi tu. Yeah.
Baada ya upande wako tuseme swala hili hapa limeweza kukupa muda gani ama bado halijaweza kukupa muda gani kuweza kuzoea, kwa sababu ni mambo ambayo ulikuwa umeshapangilia project zako na kabisa unaweza kujua project ni kitu ambacho kinafanyika na kiwezi karudia tena kwa ubora ule ule. Labda kiupande wako inakuchukua muda gani kuweza kuzoea ama kuweza kuamini kitu hichi kama kimetokea?
Yani mpaka sasa kusema kweli niwa nikilala nalamuka siamini kweli kama vitu vyangu nilivipoteza vile. Siamini. Kwa hiyo sijui kama itachukua muda gani, moyo ndio unajua gisi uko napitia wakati mgumu. Kwa hiyo sijui kama utachukua muda gani. Kwa sababu niko nafanya nikisema acha niasahau tu. Nikija kupumzika sehemu yangu tena naanza kumbuka. Unajua kwenye ile hakuna project ambayo iko inaniumiza sana kama ile yenye tulienda kushuti Kongo, ile ya Maala, ile ya season 2 ya Maala. Inaumiza wapi gisi tulivyohangaika bro, tulipitia wakati mgumu sana, changamoto za njia, bamasimu baliacha napoteza kule baadhi ya wasanii wangu wa kunyang'anywa simu na wasoda walinyang'anya. Yaani tulipitia wakati mgumu licha kwamba tufike na kitu chetu huku. Na Mungu akasaidia kwenye wakati mgumu tukafanikiwa kufika na kitu chetu huku. Sa cha ajabu hiyo kazi ndo hivyo imepotea, wezi wameiba na
sana.
Ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana. Kuna muda nilikuwa najikaza niseme acha nisahau tu yaliyopita, lakini nikikaa sehemu yangu mimi mwenyewe natulia, zile fikra na kumbukumbu zinaanza nijia tena akilini.
E bana, kitu ambacho bana hata mimi nilikuwa sikijui, hata wewe shabiki yake ulikuwa ukijui zaidi sana kivile, ni kwamba Maala season 2 ilikuwa njiani inakuja, ambao bana ilienda kufanyiwa Kongo. Nafikiri in back days hapa bana tuliweza kumwaga mwanetu hapa kwamba anaenda Kongo kuweza kufanya show na kuweza kufanya kazi baadhi baadhi, na moja kati ya kazi ambazo tuliweza kuzifanya ni Maala season 2, na kama uliweza kusikia hapo bana, ndo imepotea zaidi sana katika vitu vilivyoweza kuibiwa. Maala season 2, zile clip ama ile project nzima ilikuwa mle, na mpaka sasa hivi hapa nafikiri ni swala ambalo linahuzunisha sana, na mpaka sasa hivi hatujapata mwafaka wote ule, wala hajaweza kujua ni nani ambaye anaweza kuhusika na tukio hilo. Hata kiupande wako kwa sasa hivi, katika project ambazo ulikuwa unazifanya, tukiachana na Maala, tukiachana na zingine zingine zaidi sana, ni project gani ambayo ungetamani zaidi sana irudi, ama project ambayo ulikuwa umewekelea sana moyoni zaidi sana tofauti na Maala nyingine?
Yeah, mule mlienda project ya nilikuwa nishafanya na Jackie hapa gisi nilivyorudi. Na nilikuwa naiwekezea sana kwa sasa, unajua tukipiga collab huwa tunalipa msanii. Sasa unatumaini hivi gisi napiga na msanii collab kwa pesa ambayo nimemlipa, basi kupitia hii kazi nitarudisha pesa na nitapata faida pia. Ile project ilienda mule, jina movie ilikuwa inaitwa Mkobokobo. Yeah, Mkobokobo ndio ilikuwa title ya movie, lakini ile ni vizuri, niliongeaga na Jack jana akaniambia kuwa nimtangazie siku at least anisaidie turudie hiyo story, maana tulikuwa tushamaliza kitu. Nilimuomba sana kwa sababu ni kama tu mistake tu ilijitokeza tu, kwa sababu ni project tulitolea hela. Sasa kushirikisha msanii au tufanya naye kazi bure, unaona ni lazima umlipe kidogo ili mradi aje akupatie hiyo company. Nilijaribu kuongea naye nikamwonyesha matatizo yangu yote akanielewa. Na hivi tutarudia kufanya hiyo movie. Kwa hiyo ndio movie account yangu sasa, maana tokea nitoke Kongo nilipostigi tu episode ya 3 ya Mashimbola na nikaingia kwenye matatizo tu ya humu namo ya kiserikali, unaona. Kwa hiyo matatizo yalikuwa mengi na tunaweza tukasema labda ndo njia za kwenda mbele, kwa sababu kwenye kazi bila changamoto utajua changamoto za kazi ziko wapi. Yeah.
E bana, wanasema kwamba unapofungiwa milango na binadamu bana, Mungu anakuwa na part 2 ambao anakuwa anafungua inakuwa ni ya pili zaidi sana. Labda tuseme kwa sasa hivi mpango wako ni upi zaidi sana katika kuandaa sasa kazi ambazo unahisi unaweza zikaja kwa kasi zaidi sana kwa kufunika tatizo hili hapa, maana nafikiri mashabiki zako mpaka sasa hivi wana majonzi moyoni mwao. Labda kiupande wako unaweza ukaja na kazi gani nyingine ambayo umeandaa, umejipangaje zaidi sana katika kumalizia mwaka huu hapa 2026 ili mashabiki zako uweze kuwasaulisha machungu ambayo wanayopitia kwa sasa hivi?
Yeah, mimi najua nitaandaa tu kazi kwa sababu tumaini nyingi zilikuwa ziisha kwa kazi zenye nilikuwa nazo, kwa sababu pale nilikuwa na Mashimbola, Nilikuwa na Maala season 2, nilikuwa na hiyo Bokubu Mkubukubu, nilikuwa na Biponde. Yaani nilikuwa nisha shoot movie kama tano hivi.
Sasa kiupande wako kwa sasa hivi unaweza kuwaambiaje mashabiki zako na kuweza kuwapa moyo ili wasiweze zaidi sana kujinyonga kwa stress, kwa sababu unajua bana kitu ambacho kinaishi kwa mashabiki waga siku zote artist waga akijui, kwa sababu bana kuna washabiki ambao wana ule ushabiki kabisa blood, ambao ukisikia kitu kama hichi hapa lazima afanye kitu. Labda kiupande wako unaweza kuwaambiaje katika kuhitaji chochote kitu ili kuweza kufanikisha tena kazi zianze upya na Gatuso abaki kwa yule yule forever?
Ya, ni kwamba sina kazi nilikuwa nifanya, nilikuwa nafanya kazi na vifaa vyangu mimi. Na baada ya kuibiwa vifaa, na unajua vifaa kama laptop ndo hizi kazi zetu, kamera ndo hizi kazi zetu. Sasa imetokea laptop imeenda na disk, memory card zimeenda, unaona. Kwa hiyo itanichukua muda sana kwa kufanya maandalizi ya kuandaa ili nipate vifaa vingine, kwa sababu nianze kazi. Sio kwamba eti nitaisha kufanya kazi, hapana. Ni lazima nifanye kazi kwa sababu mimi ni mtu wa kazi. Hapa nitaingia location, nitaanza kufanya movie mpya.
Bana, moja kati ya kitu ambacho bana kimeweza kutupatia moyo na kuweza kupatia hata shabiki yake ya Gatuso Wanyanga kuweza kupunguza pressure ni hilo hapo swala la kwamba next week bana kazi zinaweza kuanguka ama anaweza kufanya project zingine ambazo zitakuja kuwa kali zaidi sana. Bana, katika upande wa misaada niseme kwanza kitu hichi hapa, maana nilikiona sana kwenye comment baada ya baadhi ya watu kuweza kuposti pole sana brother, pole sana brother Gatuso kuweza kupata janga hili hapa. Kuna comment nyingi ambazo zilikuja na kulikuja swali fulani ambalo hata mimi niliona on this day bana, nikikuuliza nafikiri haitaweza kuwa vibaya sana. Je, akija msanii mwenzako ambaye ni Mama Zuu kuweza kutazama ama kuweza kukupa pole kwa kidogo chochote kile ambacho kinaweza kukuendeleza na kukuanzishia tena mambo mengine zaidi sana makubwa, kiupande wako unaweza ukareact vipi? Maana tunaelewa kwamba wewe na yeye ni moja kati ya watu ambao hampo tena pamoja, yani ule umoja tena haupo, na kiupande wako hili swala unaweza ukalipokeaje ama linaweza ikawaje zaidi sana kwako?
Ya, unajua kipindi cha matatizo ndo wengi wazuri wanaonekana, na hicho hicho kipindi cha matatizo ndo wengi wabaya huwa wanaonekana. Pia na wanafiki. Kwa hiyo tokea nipate hilo tatizo langu sijaona msanii hata mmoja hapa, utofauti na Steve Makuga, msanii wa sijui kama anakuwaga wa Kilozo vile, ndo alinipigaga simu akanipatiaga pole baada ya kuona posti zangu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakuja kunipatia mimi pole, siwezi nikawa na baya lolote lile kwake, kwa sababu amekuja kunipa mimi pole kwa tatizo ambalo nilipitia. Kwa hiyo kufika kwa Mama Zuu kunipa pole kwanza ndio itaonesha hivi tunashirikiana kwenye kazi zetu, tunaonyesha ule ushirikiano licha ya kwamba tunavutana sana kikazi, lakini sio kimatatizo. Kwa hiyo siwezi nikaona ubaya wowote ule Mama Zuu kuja kunipa mimi pole hapa nyumbani kwangu.
E bana, asante sana kwa muda wako na bana, niweze kuambia tu kwa mashabiki yake wa Gatuso Wanyaga bana, usivunjike moyo, bado tupo sisi kama sisi na bado ataendelea kuwa yeye kama yeye, na ataweza kutoa kazi nyingine kama isiweza kuona bana, kama isiweza kusikia hapo kwamba next week anaweza kaanza kuandalia vitu vizuri, lakini kidogo ambacho bana unaweza kuwa nacho kama pole, ushauri, basi unaweza kumcontact mwenyewe na ukaweza kumpa pole kiongozi wetu, maana moja kati ya kitu ambacho kimewaumiza watu wengi sana kuweza kuondokewa na vifaa vyetu, project zetu ambazo tulizitegemeza sana Maala season 2 ambayo imeweza kutupotelea, au sio bana, ambayo iliweza kufanyika hapo Kongo, au sio bana. Basi brother, nikuombe upumzike na pia nikupe pia asante sana.